Baada ya mvutano wa muda mrefu, hatimaye Diamond Platnumz ameamua kumposti Zuchu kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram kutokana na hali yake ambayo sasa hivi yupo nayo. Utakumbuka kwa kipindi cha hivi karibuni tulishuhudia mvutano ambapo Zuchu aliweza kuchapisha taarifa kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram kwa kile ambacho alikidai kwamba yeye na Diamond Platnumz wameachana mara baada ya kuwa kwa muda mrefu, lakini sasa ameona waachane na kila mmoja pia aweze kuendelea na maisha yake, kitu ambacho kilileta maswali mengi sana kwamba sababu kubwa ya kuweza kuachana kati ya Zuchu na Diamond Platnumz ni nini hasa, huku wengine wakienda mbali zaidi na kudai kwamba ni kutokana na kusherekea au kuadhimisha miaka 59 mamake mzazi Mama Dangote ambaye alikuwa anatimiza miaka 59. Sasa kwenye ile sherehe walihudhuria wanawake wengi sana ambao wanadaiwa kwamba ni miongoni mwa wanawake pia ambao waliwahi kuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz. Kwa hiyo kitendo kile ni kama pengine watu walidai kwamba kilipelekea Zuchu kuweza kuona sasa ni kama hathaminiwi hata kidogo na Diamond Platnumz. Sasa mara baada ya hapo Zuchu akaamua kufanya maamuzi hayo ya kuandika hicho ambacho alikiandika. Ni takriban kama wiki mbili hivi zilizopita mpaka hivi sasa. Sasa tumesikia taarifa nyingi sana kwa kipindi cha hapa katikati. Sasa leo Zuchu aliposti picha kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram akiandika kwamba anatamani mtoto wake ajaye awe mnene, kitu ambacho kilileta komenti nyingi sana kupitia kwenye ukurasa wa Instagram. Lakini sasa Diamond Platnumz naye pia ameamua kuchukua picha zile na kuamua kuziposti kwenye Instagram na kuandika kwamba new baby in town, kitu ambacho kimezua maswali mengi sana kwa watu wengi kwamba huenda ugomvi umeisha na sasa maisha yanaendelea tofauti na vile ambavyo pengine ilikuwepo hapo nyuma, kwa maana kwamba kupigana kati ya Zuchu na Diamond Platnumz imesababisha pia Wema Sepetu naye pia ameposti kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram akimkaribisha Zuchu akiandika kwamba welcome to the hood honey, kwa maana ya kwamba Zuchu. Baba Levo pia ni miongoni mwa watu wengine pia ambao yeye pia ni kama amefurahishwa sana na hicho ambacho Zuchu amekiposti akisema kwamba tunakukaribisha sana na tunatamani pia ujifungue salama ili pia mambo yaweze kwenda poa, kila mmoja pia aweze kuwa na furaha. So unaweza kuona namna gani pia ambavyo imevuta hisia za watu wengi sana ambao wapo kwenye cycle ya Diamond Platnumz, ya Zuchu pamoja na watu mbalimbali, huku watu wengine wakienda mbali zaidi kufurahia swala la uzazi, kwa sababu tunafahamu kwamba sio kitu chepesi. Mtu kama Wema Sepetu tunafahamu ni namna gani pia ambavyo ame struggle for the year kuhakikisha kwamba na yeye pia anapata mtoto, kitu ambacho pia ilikuwa ni ndoto yake ya muda mrefu sana. Kwa hiyo mambo yamekuwa ni mengi sana, ila Diamond Platnumz akaona sio kesi ya mposti, kitu ambacho pengine sasa kimejaribu kutoa zile fitna na kuweza kuweka wazi kwamba okay, sasa Diamond Platnumz na Zuchu kila kitu kipo sawa. Maoni yako na mtazamo wako ni upi? Usiache kusubscribe channel yetu ya YouTube ambayo inasomeka Dodoma TV, lakini pia usiache kulike pamoja na kushare. Peace.